Asante sana mtazamaji, unaitazama hii Sanaa ya Kiswahili ni KBC Channel 1, siku nyingine Jumapili, angalau tuweze kukupa burudani. Ni wakati mwingine ameufanya Bwana, wakati ambao ametukutanisha tena na wanafunzi hawa. Kumbuka ni Nairobi Kusini, hapa katika kaunti ya Nairobi, siku ambapo tumeandaa kusikiliza kutoka kwao. Je, wana jipya lipi tena? Kumbuka mgeni njoo mwenyeji apone. Kila tunapokutana hapa, hapa ndipo twapata bandari na bahari ya burudani. Kumbuka ni Sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni mtu kwao Double M Mathias Momanyi, sipo peke yangu. Rashid.
Karibu mtazamaji kwenye kipindi Sanaa. Ni kipindi maridadi taifa letu la Kenya. Lugha yetu tuienzayo Kiswahili kitukuzwe. Karibu mtazamaji, kipindi ni chetu sote. Ni Jumapili nyingine tena mtazamaji, tunapokutana kwenye runinga ya KBC Channel 1, kipindi Sanaa ya Kiswahili, kipindi ambacho kinakupatia fursa kuwaona baadhi ya wanafunzi wa shule za upili kote nchini wakishadidisha shadidi shadidi tajriba, talanta na uwezo wao wa kunoa mabongo yao katika Kiswahili, ikiwa ni pamoja na fasihi simulizi, fasihi andishi, uchambuzi wa vitabu, lugha, misamiati, burudani na talanta mbalimbali zinazofungamana na mfumo mpya wa elimu katika taifa zima la Kenya. Kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Kaa kikao cha tahiyatu mtazamaji, mithili ya nyani aliyevamia shamba lisilokuwa la kwake na kuanza kudondoa punje za mahindi, utadhani yeye ndio kalima na kupalilia. Jina langu naitwa Rashid Momkondo, usibonyeze kidude.
Barabara kabisa Ustadhi. Baada ya kusikiliza hayo kutoka Wasini Highland, Wasini mpaka Kisahuni na Likoni wanatutazama hapa. Tupo katika kaunti ya Nairobi, tena tumeingia katika shule hii. Kumbuka lazima burudani itakuwa zaidi ilivyo. Hii Sanaa ya Kiswahili hatupo peke yetu. Kumbuka walimu wapo, majaji wapo. Twende kwa angalau tusikilize sauti zao. Leo pia tena tumejaliwa kuwa naye Jaji Binti Regina. Karibu sana dada.
Hujambo mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Sanaa ya Kiswahili Jumapili, kila Jumapili. Na ningefurahia ama ningetaka kusema kwamba shukran kwa makaribisho ambayo tumepata mufti kabisa kutoka kwa Nairobi Kusini, na tutaweza kukienzi, kukipeperusha na hata kukipenda Kiswahili. Karibu.
Tumwalike tena jaji anaitwa ndugu Lukaku, tusikilize sauti yake.
Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu tena kwenye kipindi chetu cha Sanaa ya Kiswahili leo hii. Shukran lufufu kwa makaribisho murwa kwa viongozi wa shule hii na kwa wanafunzi. Ni himizo kwamba tujitokeze ili kueleza na kukuza talanta zetu.
Basi ni siri yako kutambua kuwa aliko mganga basi tiba hupatikana, aliko mwalimu basi mafunzo hupatikana. Hapa ndipo wanafunzi wanapokaa, angalau tujue siri yao ni gani. Talanta je, imeficha siri gani? Kumbuka kukuletea uondo huu si mwingine ni Ustadh Rashid Mohamed Muhamukondo.
Na bila shaka mtazamaji, Waswahili hawakuenda Pogo bin Mserego walipobainisha bayana ya kwamba vita vya gizani havina shujaa yoyote, anaweza pigwa na akapoteza, lakini vita vyetu si vya gizani. Kama unavyoona taa hapa ndani ya ukumbi tuliomo zinang'ara vizuri. Mtazamaji, kutufungulia kipindi ni wanafunzi watakaotushadidisha kwenye wimbo wa taifa letu la Kenya na vile vile pia wimbo wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Wanafunzi, ukumbi ni wenu.
Ee Mungu nguvu yetu,
Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Ee Mungu twaomba uilinde
Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, mtazamaji, kwa sasa ni sehemu yetu ya kwanza kipindi Sanaa ya Kiswahili ndio inaanza rasmi, kipaji changu, ambapo kundi la wanafunzi wa shule hii watatuanzia kwa tumbuizo la burudani la mashairi.
Shukran. Yamkini ni sisi Nairobi. Usalama. Tulia usijevuka. Linakuja mwendo kasi. Shuleni tunapotoka. Viegezo sijeasi. Mafunzo ametutwika. Sasa sina wasiwasi. Usalama ametujia. Sasa mambo ni mawaa. Kirejea manyumbani. Mitandao tajifunza. Wamebuni jambo geni. Dijitali kujifunza. Tasajili humo ndani. Usalama tutatunza. Usalama umetujia. Sasa mambo ni mawaa. Meimiza bila shaka. Tuwajuze ko nyumbani. Jamii yetu imarika. Wazazi kuwajuzani. Usalama imarika. Kote tuwe salamani. Usalama umetujia. Sasa mambo ni mawaa. Ukumbini twaondoka. Yalo mema mewajuza. Tujiunge kwa hakika. Usalama kuangaza. Maisha taimarika. Mgeni ametutuza. Usalama ametujia. Sasa mambo ni mawaa. Shukrani.
Wimbo huu uliimbwa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Oh, oh. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Akina baba, akina mama na watoto wote tulilia machozi tukisema, uoi, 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 tunataka Kenyatta achiliwe. Baba Taifa alipotoka gerezani aliwakuta wajumbe wetu wametengana vibaya sana.
Hujambo na karibu popote ulipo, natumai kuwa mbuheri wa afya na wakaribisha katika chumba chetu cha kuhifadhi habari ya Nairobi Kusini kupitia kwa runinga ya KBC Channel 1. Jina langu ni Wycliffe Ochola. Kama leo tumekuandalia taarifa za shule, taarifa za biashara, taarifa za siasa pamoja na taarifa za michezo. Moja kwa moja bila shaka tutaenda hadi katika habari za shule kupitia kwa mwanahabari wetu Paul Ochieng.
Naam, shukran sana Bwana Wycliffe kwa taarifa hiyo. Naam, hujambo nyote na karibu katika habari zetu za shule. Bila shaka ningependa kuanza na habari ya shule ambapo wana kidato cha nne wanajikaza kibwebwe ili kupita mtihani wao. Wanajikaza kusoma usiku kucha, kunradhi, ili wapate kupata alama ufaao. Na taarifa nyingine ni kuwa pale awali idadi ya wanafunzi na walimu ilikuwa chache ukilinganisha na sasa ambapo idadi imeweza kuongezeka kwa idadi kubwa. Hivyo basi tunampongeza Bwana Mwalimu Mkuu Bernard Kamendi pamoja na naibu mwalimu mkuu Bi Helen Kituto. Nikiripotia shule ya upili ya Nairobi Kusini kupitia runinga ya KBC Channel 1, nimekuwa mwanahabari wako Paul Ochieng.
Tukiendelea, wacha tupate habari za biashara kupitia kwa mwanahabari wetu Dalifa Ingida.
Naam, asante sana Bwana Ochola. Na habari ya biashara ni kuwa tangu shule ya upili ya Nairobi Kusini kufunguliwa mwaka wa 2022 Kumekuwa na maendeleo ya kibiashara, huku wanafunzi wa somo la ukulima wakiteuliwa sehemu ndogo ya shamba ambapo waliweza kulima, kupalilia na kuvuna. Mavuno hayo ni kama vile mahindi pamoja na maharagwe. Nikiripotia kutoka shule ya upili ya Nairobi Kusini kupitia kwa runinga ya KBC Channel 1. Jina langu ni Dalifa Ingida.
Moja kwa moja, wacha twende Mlima Kenya tupate habari za siasa kupitia kwa mwanahabari wetu Joshua Ohonda.
Asante sana Ochola. Rais Ruto amemteua Douglas Kanja kuwa Inspekta Jenerali mpya wa huduma ya polisi nchini Kenya kwa muhula wa miaka 4 kufuatia kukaguliwa na kuidhinishwa na mabunge yote mawili. Rais Ruto aliteua uteuzi huo kwenye gazeti la serikali la Septemba 18 mwaka 2024, siku moja baada ya wabunge kumpa mkuu mpya wa polisi mwanga wa kuchukua ofisi hiyo iliyoachwa wazi kwa kujiuzulu kwake Japheth Koome. Bwana Kanja aliapishwa Alhamisi Septemba 19 na Jaji Mkuu Martha Koome katika mahakama ya juu zaidi, na anakuwa mkuu wa polisi wa sita tangu kutangazwa kwa katiba mpya. Nayo nilikuwa tunayo katika habari za siasa. Endelea kupata habari punde tu zinapochipuka katika tovuti letu. Nimekuwa mwanahabari wako Joshua Onda. Baki salama na uwe na siku njema.
Naam, kwa wapenzi wa soka, wakati ni huu wa kuchambua mpira ilivyoendelea, inavyoendelea na hata kama itakavyoendelea. Wacha tupate mengi zaidi kupitia kwa mwanahabari wetu Joshua Maundu.
Naam, ujambo popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za soka. Tukianza na uhamisho wa tetezi za soka Ulayani kuwa Liverpool wanaripotiwa katika kumsajili kiungo wakati wa Lille Angel Gomes, huku maskoti wa Reds wakihudhuria mchezo wa kwanza wa England dhidi ya Finland mwezi huu. Habari nyingine ni kuwa Crystal Palace na Ipswich wote wanamfuatilia beki wa kushoto wa England na Chelsea Ben Chilwell kabla ya uhamisho wa Januari. Bayern Munich wanatatizika kumshauri kiungo wa mkabaji Jamal Musiala kuongeza mkataba wake wa klabu hiyo, jambo ambalo linaweza kuibua nia ya kumnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani kutoka Manchester City na Manchester United. Nimekuwa wako mtangazaji Joshua Maundu.
Majina ni Brian Wekesa, niko katika shule ya upili ya Nairobi Kusini, kidato cha kwanza. Mimi niliweza kuchora pia nami gari. Kwa sababu ya mimi kuchora hili gari ni kuwa pia mimi nami natumaini ya kuwa tutakuwa na gari kama hili. Asanteni.
Kwa majina ni Trinity Mwendwa katika shule ya Nairobi Kusini, kidato cha kwanza Kusini. Nilichora huu mchoro kwa sababu muigizi huyu anaitwa Natasha na ako na ujasiri.
Naam, swadakta kabisa mtazamaji, hiyo imekuwa sehemu yetu ya kwanza ya kipindi cha sanaa ya Kiswahili, sehemu ya kipaji changu, ambapo mtazamaji umeweza kusikia vipaji mbalimbali, si katika kughani mashairi na vile vile pia katika utangazaji wa habari, ambapo unahisi kwamba wanafunzi wameanza talanta mapema. Siku zote wanasema Waswahili, udongo uwai ungali maji. Endapo wataendelea vivi hivi hadi wafike vyuo vikuu, basi zipo nafasi nyingi tu sana katika tasnia ya wanahabari mtazamaji, na vile vile pia katika vyombo ama vyumba vya habari kote nchini. Mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1, pumziko fupi, lakini kumbuka sanaa ya Kiswahili inaendelea. Hivi punde mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi atarudi na Jaji Regina na Jaji Brian kwenye sehemu ya Chemsha Bongo, Bunge la Mwanafunzi, ikiwa ni sehemu yetu ya pili, kipindi Sanaa ya Kiswahili. Kwa nini ubonyeze kidude cha remote yako? Usicheze mbali.
Asante sana mtazamaji, kumbuka ni sehemu yako ipendayo katika sanaa ya Kiswahili, Bunge la Mwanafunzi. Imani yangu popote ulipo umekaa kutulia, angalau kupokea Baadhi ya michango ya wanafunzi hawa. Kwanza kabisa waanze kwa kujitambulisha. Nianze na upande wangu wa kulia. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Stacy Mora.
Asante sana Bi Stacy. Upande wako.
Jina langu ni Richard Nzioka, kidato cha tatu Magharibi, shule ya Nairobi Kusini.
Asante, asante sana mbunge. Upande ule mwingine kunaye binti pia mbunge, jina lako?
Kwa majina najulikana kama Patience Zaida kutoka kidato cha pili Mashariki.
Upande wangu wa kushoto wabunge pia wameketi. Tuanze naye mbunge wa kwanza.
Jina langu ni Dickson Wafula, kidato cha nne.
Upande ule wa katikati mtangazaji wangu.
Naam, jina langu ni Wycliffe Ochola, kidato cha nne.
Asante sana Papa Wiki Ochola, asante.
Jina langu ni Samuel Ombuki, kidato cha nne.
Barabara kabisa. Waswahili wanakwambia mambo ni kangaja, huenda yakaja na yakija tutaila nyama ya bata. Tusikilize katika mchango wetu leo. Wabunge hawa wanajadili hoja moja nzito sana, kuwa kuna juhudi tosha za kuonesha wazi kuwa tunayatunza mazingira. Je, kuna ukweli katika hilo? Tumeweka juhudi gani? Viongozi wetu wamejizatiti kila uchao. Serikali imejituma kuhakikisha kuwa mazingira yanatunzwa, si kupanda miti, si kusafisha mito, lakini hizi juhudi ni tosha?
Ningependa kuunga mada hii inasema kuwa kuna juhudi wazi zinatosha katika kulinda mazingira yetu. Ya kwanza ni kuwa kupitia kwa upandaji wa miti tunapata kuwa tukipanda miti mingi itaweza kukua na kufanya misitu. Hiyo misitu basi ikiwa mingi basi itasaidia katika kuondoa uchafuzi wa hewa kama vile kwa lugha ya kimombo tunaita carbon dioxide ambayo inaweza sababisha katika uchafuzi wa hewa. Asante.
Piga makofi. Haya, tupate upande huu wa kushoto.
Sikubaliani naye kwa sababu mwenzangu amesema vizuri, miti inapandwa, lakini hiyo miti ikishapandwa haifuatiliwi. Kama imemea ama imepaliliwa ama imekauka ama ikanyauka, haifuatiliwi.
Mpige makofi huyu. Naona katikati pale mbunge mtangazaji Ochola anasema katu kabisa, huyu hajaelewa hoja. Mpatie mambo.
Ningependa kukujibu ya kwamba serikali yenyewe imetoa watu ambao wanasimamia katika kuangalia hizo miti na kuyafuatilia kuhakikisha ya kwamba zimeendelea na hazijakauka. Kwa hivyo ningependa kukuambia ya kwamba serikali yenyewe imetoa watu na vijana ambao wanasimamia katika kazi hiyo.
Bado sikubaliani naye kwa sababu mfano ni shule yetu tumepanda miti, lakini hawa watu wako wapi? Hawajakuja kuangalia hizo miti. Mfano ni shule yetu yenyewe, umeona tumepanda miti, hawa vijana wako wapi wenye kuangalia hizo miti?
Kabla upandaji wa mti, tuna elimu, tunafunzwa jinsi ya kupanda mti na kuilinda. Hasa sio kazi ya serikali kuja katika shule yenu kuwamwagilia maji, manake ni shule, hasa ni kazi ya wanafunzi.
Piga makofi hawa. Hiki ni kizaazaa cha nyani kumkamata mbwa.
Bado sikubaliani nawe kwa sababu walipokuja hawakutupa mafunzo, kitu cha kwanza. Halafu tena wanafunzi, sisi kazi yetu ni kusoma, lakini hata kumwagilia maji si kila wakati tutakuwa tunamwagilia maji, ama tukikosa maji tutafanya nini?
Haya, twende moja kwa moja tusikilize mbunge katikati hapa. Imara yake ya kimya inamaanisha ana hoja nyingi sana. Hebu nisikilize anasemaje.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kumuuliza ndugu yangu swali hapa. Je, uko na ushahidi ya kuwa serikali imewaajiri hao vijana wakuje kuangalia miti iliyopandwa shuleni?
Ninayo ushahidi.
Haya, baada ya kumsikiliza mbunge huyu mtatizi kweli kutoka upinzani, anakabiliana na serikali hapa akiuliza kwa nini. Kama ana ushahidi anamwambia ana ushahidi. Hebu tusikilize binti pale.
Hoja yangu ni kuwa serikali haina juhudi tosha ya kuyatunza mazingira kwa sababu kuna hospitali zilizo hapa karibu na shule yetu, iko karibu na mto, na mto ni mojawapo ya mazingira ambayo yanatuzunguka.
Ehe. Basi.
Kemikali ambazo zinatoka katika hiyo hospitali humwaga katika mto, na kumbuka kwamba kuna wale ambao kama machokora wanatumia hiyo maji kuoga. Sasa hiyo kemikali inaweza ikawaadhiri, na kuna watu ambao huishi karibu na mto.
Shukrani sana.
Ehe.
Ningependa kumjibu mwenzangu.
Ehe.
Ningependa kukuambia ya kwamba kunao juzi hapa ukiwa ulitizamu runinga na vidokezo na taarifa ilieleza ya kwamba watu wasiishi kando ya mto. Je, uliyasikia hayo?
Niliyasikia, lakini chokora ni wale watu ambao hawana mahifadhi pa kuishi. Wanaishi yani karibu na mto, unaweza pata hawana maji ya kuoga na wanaweza tumia hayo maji kama kusafisha mwili wao.
Hebu nisikilize mbunge mwenzake anasemaje.
Serikali imefanya juhudi kwa kuhifadhi maji, unapewa maji kwa bure. So hiyo maji inawezesha kufanya mambo yanayofaa.
Vyambishingeli hapa vina kazi kweli. Kumbuka serikali na juhudi zake kupitia vijana na kazi mtaani, na juhudi za serikali kupitia mfumo mzima wa kusafisha na mchakato wa kusafisha mito na maziwa ni kazi na juhudi kubwa zaidi. Tusisahau fika kuwa serikali pia imejizatiti katika swala zima la upanzi wa miti. Hoja zenu ziko wapi? Hoja zenu ziko wapi? Naam, wa mwisho.
Kuna juhudi wazi na tosha za kuyalinda mazingira yetu. Kama kweli tunapata ya kwamba serikali mara nyingi inaleta funzo na kutoa funzo kulingana na mazingira. Kwa hivyo hii inachangia kuimarika kwa mazingira.
Hoja yako ni gani? Sijaona hoja hapo.
Elimu ya mazingira.
Unazunguka zunguka tu. Elimu ya mazingira ni sehemu moja, na ya pili?
Elimu ya mazingira Ya pili, tuko na sheria na kanuni ya mazingira. Serikali kutoa sheria na kanuni za mazingira.
Haya basi, wa mwisho hapa, mzungumzaji wa mwisho.
Ningependa kupinga mjadala huu kwa kusema serikali kukosa kushughulika na sera zingine inaegemea katika sekta ya elimu, kilimo na sekta nyinginezo na kuiacha sekta ya mazingira kwa nje.
Asante sana mtazamaji. Hili ni swali kizushi, swali ambalo kwa hakika nikisikiliza kwa kina, labda majaji watatueleza baadaye. Wabunge hawajajadili hoja ambazo ni toshelevu za kuhakikisha kwamba tumepata picha na taswira namna serikali imejizatiti kuyalinda mazingira, na upande wa upinzani kuonesha namna gani serikali imefeli kujizatiti kuyatunza mazingira. Na mazingira ni nini? Usiondoke, hii ni Sanaa ya Kiswahili. Tukirudi tutasikiliza katika Chemsha Bongo wanafunzi wamejiandaa namna gani. Asante sana. Baada ya kusikiliza katika kitengo kile kingine, watoto wamechangamka hakika, wanafunzi hawa katika shule hii Nairobi South. Nairobi South, eh? Nairobi South. Baada ya kusikiliza hivyo basi, hapa naona kuna vijana katika upande wangu wa kulia, kuita nani?
Kwa majina ni John Maina, kidato cha kwanza, Nairobi Kusini.
Ehe. Ehe. Asante sana Yohana Maina, jina lako?
Mi kwa majina naitwa Stanley Odhiambo kutoka kidato cha kwanza Nairobi Kusini.
Asante sana anko. Nawe?
Kwa majina ni Ivona Cheng, kidato cha pili.
Asante sana Ivona. Upande wangu wa kushoto hapa yupo bwana mdogo, jina lako?
Jina langu ni John Peter, kidato cha tatu.
Asante sana binti pale.
Kwa majina ni Eunice Awuor, kidato cha pili Kaskazini.
Asante banati. Upande ule mwingine kunaye binti.
Kwa majina ni Molly Akinyi, kidato cha kwanza.
Asante sana Akinyi. Moja kwa moja nawapeleka katika Chemsha Bongo, maswali ya papo kwa hapo. Asante sana kutoka pale Mwiki Kasarani, mzee wa kazi Christopher Gasheru anatazama kipindi, anasema anapendezwa sana namna vijana hawa wanavyoendelea kujieleza. Kutoka ule upande wa Nyahururu, Wizara ya Maji, anatufuatilia vizuri sana. Asante sana Christopher Gasheru. Swali la kwanza linaenda upande wangu wa chui, upande wangu wa kushoto ni simba. Chui, swali la kwanza. Kitendawili. Kitendawili. Nikimpiga ama nimpigapo wanangu hutoka nje. Nimpigapo wanangu hutoka nje.
Jibu ni kichuguu.
Jawabu ni kichuguu. Mpigie mtumishi makofi. Walimu wa Kiswahili watawasili leo. Walimu wa Kiswahili watawasili leo. Taja aina ya kirai. Taja kirai kilichotumika na aina yake.
Mwalimu wa Kiswahili.
Mpigie jamaa makofi.
Haya, swali jingine. Tunga sentensi kwa kuzingatia kivumishi cha nomino. Tunga sentensi kwa kuzingatia kivumishi cha nomino. Haya, hilo swali inamaanisha kwamba naona pale kuna mwenzangu pale, tunaenda na mwenzangu mpiga picha pale, kamera hapa, tumwangazie, tumpe tuone anasemaje.
Sentensi ni mwalimu mzee anafundisha.
Kivumishi cha nomino Mpige makofi huyu.
mzee.
Swali jingine. Mchuuzi mjuzi. Sikiliza hiyo sentensi, maana yake utairudia. Nani atachukua hiyo sentensi kwanza? Akamate mikrofoni vizuri. Mpe mikrofoni anayechukua hiyo sentensi. Tutatizane. Mchuuzi mjuzi alichochewa kuchukua mchuzi wa mchukuzi.
Mchuzi mjuzi alichochewa kuchukua mchuzi wa mjuzi.
Tupate mwingine, mpatie binti, jaribu.
Mchuuzi mjuzi alichochewa kuchukua mchuzi wa mjuzi.
Mchuuzi mjuzi alichochewa kuchukua mchuzi wa mchukuzi.
Mpigie makofi huyu bingwa. Swali la mwisho la mapisi. Itaje kaunti nambari 45 nchini Kenya.
Kisii.
Naam?
Kisii.
Kwa sauti?
Kisii.
Kisii County. Haya, hawa wana hakika. Mpige makofi amepata. Kaunti 45, Kisii 46, Nyamira. Kwa hivyo tunapoendelea kujizatiti lazima ujue historia. Unakoishi lazima uweze kufahamu. Nambari 44.
Kisumu.
Mbona wewe mwongo? Tena?
Siaya.
Ni kaunti ya Migori. Baada ya kusikiliza haya, twende moja kwa moja kwa majaji tusikilize wanasemaje. Tuanze naye binti Regina.
Wabunge ambao ni wanafunzi, pongezi kwa kazi kuntu ambayo mmefanya. Lakini ningetaka kuwakumbusha nyinyi pamoja na wanafunzi wengine na pia watazamaji kwamba swali hili lilikuwa linasema kuna juhudi wazi na tosha kuyalinda mazingira yetu. Hatukujikita kwa serikali. Ilikuwa ni juhudi wazi na tosha kuyalinda mazingira. Na niliona kwamba wabunge wetu ndio walitoa hoja, na hizo hoja zilikuwa 5. Na nyingi zilikuwa kwa upande wa kukubali na ilhali upande wa kupinga ilikuwa ni moja. Kwa sababu gani? Waliuliza maswali mengi bila kutoa hoja. Utamu na vita vya mjadala ni hoja muhimu na hoja tosha katika hali ya kutetea mjadala wako. Kwa hivyo hatupigani kwa mawe wala hatupigani kwa, tunapigana kwa hoja. Kwa hivyo tukiwa kwamba tunawakuza kuwa wabunge, tukiwakuza kuenda kutetea mambo yetu, tunatarajia kwamba mtaenda kule na hoja. Hoja zikawa ni 5, lakini ningetaka pia mtanue mawazo yenyu kwamba yale mawazo yasiwe tu yanajikita katika mazingira ambamo mnamoishi. Ni vyema kujitanua kwa mazingira kwa jumla. Na baadhi ya zile juhudi zingine ambazo hamkutaja, moja ambayo mlitaja ni uhifadhi wa misitu. Na nilifurahia swali moja ambalo mwenzetu aliuliza pale ni kwamba ndio hiyo upanzi wa miti iko, lakini ile mipango ya kuhakikisha kule upanzi wa miti unahifadhiwa ama unaendelea, lilikuwa ni swali ambalo ni mwafaka, na pengine mwenzake pia angeweza kujibu kwamba juhudi zimetekelezwa na serikali pale ambapo tumepata kwamba kuna sera na hata kuna sheria ambazo wameweka katika ile hali ya kuwahimiza mashirika mbalimbali kuweza kupanda miti mingi na hata kuitunza. Na pia vile vile kuna matumizi endelevu ya rasilimali, vile vile kuna elimu ya uhamasishaji ambayo ilitolewa na mmoja wetu, na vile vile pia kuwa kujenga miundombinu ya nishati mbadala. Badala ya kuwa na ile hali ya kukata tu miti, kukawa na njia nyingine. Vile vile tuliongezewa juu ya vijana ya kazi mtaani ambayo inaweza fanyika. Kwa hivyo tuweze kutanua mawazo yetu pale ambapo tunapopatiana hoja. Sehemu ya chemsha bongo mlifanya vyema, mlijitahidi, na baadhi ya mada zilizotahiniwa kuna mada kama virai, aina za nomino na vile vile vitate.
Najua kwamba mlikuwa mnacheza na maneno, lakini ile hali ya kucheza na maneno katika karatasi ya pili ni vitate. Katika karatasi ya tatu utapata ni fasihi simulizi, kipera cha semi pale ambapo kuna vitanzandimi. Kwa hivyo kazi kuntu, mmefanya vyema. Nitawapatia Shujaa alama 55 na ilhali kwa upande mwingine Jasiri nikawapatia 69.
Jaji Jaduong, kazi kwako.
Naam, shukran tena. Ningependa kusema hivi, kwa upande wa huo mjadala tumeona mapinzani makali, ila kumekuwa na uchache wa hoja. Na vile vile hii ni insha ya maswala ibuka. Lazima uelewe mada na mada yako iwe na utangulizi. Kwa wale wabunge wetu pande zote mbili, hakuna yule mbunge ambaye ameweza kutufafanulia kuhusu uhifadhi wa mazingira. Lazima utueleze ni mazingira yepi yanayozungumziwa. Pili, mmekuwa tu kwa hoja moja, serikali, serikali, serikali. Nimetarajia mzungumzie mashirika ya kimataifa, ushirikiano wa kimataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali almaarufu NGOs. Kisha tukija upande wa kupinga, mmekuwa na maswali hatukatai, lakini hamjakuwa na hoja. Mtueleze ni kwa nini hakuna juhudi za kuyalinda mazingira. Kwa mfano, utupaji ovyo wa taka. Wananchi wamehamasishwa, lakini kwa sababu ya kupuuza zile sera hawazingatii. Kuna matumizi ya kemikali, uchumi wa haraka. Hizo ndio baadhi ya hoja ambazo mngeangazia. Kwa hivyo wanafunzi hasa wale wa kidato cha nne, kila mara huwa nawaambia kwamba mkipata swali kama hili tuwe na hoja 10. Upande wa kutetea hoja 7 au 6 na upande wa kupinga hoja 4 au 3. Kwa alama Shujaa nitawapa 68, Jasiri 63. Na kwenye chemsha bongo nimefurahishwa sana na ndugu John Peter kwa kuweza kujua maswali ya mapisi haya, maswali ya ibuka. Ningewahimiza kwamba muwe mkifuatilia taarifa za kila siku na mambo yanayochipuka kila wakati ili muweze kuelewa jinsi dunia inavyoenda. Simba 56, Chui 53.
Baada ya wao kujizatiti usifuge ndwele na waganga watele, wameonyesha wazi majaji, wanafunzi wanafaa kufanya utafiti. Sekunde za kuhesabu, tunaingia ndani ya fasihi, tusikilize. Je, nguu za jadi zina jadi gani? Asante sana mtazamaji, tena wakati mwingine Waswahili wanakuambia mcheza kwao hutuzwa. Baada ya kusikiliza wakijibu maswali, tuingie katika fasihi, tusikilize wanajadili vipi. Na katika fasihi tunaangazia kazi yake Profesa dadangu Clara Momanyi. Tusikilize anasemaje katika Nguu za Jadi. Kwanza kabisa jitambulishe, jina lako nani?
Kwa majina ni Dorothy Mosiara, nikiwa kidato cha 4.
Asante sana baba Mosiara. Upande ule mwingine?
Kwa majina ni Trevor Okoth kutoka kidato cha 3.
Asante sana Trevor. Upande ule mwingine?
Kwa majina ni Sandra Sangula nikiwa kidato cha 4.
Asante mwana wefwe. Ehe. Wanakuita nani?
Kwa majina ni Yvonne Nasambu, kidato cha 3.
Ehe. Nasambu. Nawe?
Naam, kwa majina ni Dickson Wafula, kidato cha 4.
Au mwami nafurahi.
Kwa majina ni Ridwan Mohamed, kidato cha 3.
Ehe, asante sana. Baada ya kusikiliza kujitambulisha kwao, tunaingia kwenye swali letu, lakini kabla ya hapo tunachambua kazi ya mwandishi mhariri Profesa Ken Walibora kwenye Maskini Milionea. Katika hadithi yake moja hapa anashangaza sana, anasema hivi: mazishi yangu. Kwenye mazishi yake anasema hivi: mazingaombwe siku hizi hapana tena, au bora zaidi niseme kila kitu ni mazingaumbwe. Siasa mazingaumbwe, wanasiasa mazingaumbwe. Majuzi yale nikiwa nimekaa barazani kwenye roshani ya ghorofa jijini New York City, nilitazama jamaa wakinizika kule kwetu kijijini Cherangani. Laptop yangu ilikuwa mezani imezima, ikinitaka niandike hadithi.
Ndio, ikinitaka niandike hadithi, tena hadithi bora zaidi kuliko hadithi zote zilizowahi kuandikwa na waandishi mbalimbali waliowahi kuandika. Katika Maskini Milionea, Mazishi Yangu, je, Profesa Walibora hayati alikitabiri kifo chake ama anazungumzia uhalisia wa mambo kuhusu namna uongozi unavyotawaliwa na tamaa na viongozi wake wahusika? Kitafute kitabu cha Maskini Milionea usikilize siri ni gani wanavyosema wenzetu kutoka Oxford. Usiondoke, tunakualika wewe mchapishaji tuweze kukuchambua. Dhamini kipindi ili tusafiri pamoja. Asante sana. Katika Chemsha Bongo tumekamilisha maswali, tumekamilisha. Sasa ni fasihi, tunaingia kwenye Nguu za Jadi. Swali la kwanza, jadili jinsi maudhui ya uongozi yanavyojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Jadili maudhui ya uongozi. Nasambu.
Naam, so, tukimrejelea Chifu Mshabaha tunapata kuwa ni mwongozi mbaya pale ambapo anaruhusu wale vijana ambao walikuwa wamebeba magileni kuwachomea watu wa mtaa makao wa Matango nyumba zao.
Kuongezea katikati pale mjomba.
Naam, maudhui ya uongozi yanajidhihirisha pale ambapo tunamwona Mtemi Lesulia ambaye ndiye kiongozi mkuu wa nchi ya Matango ya Matuo.
Uongozi
Naam, tunaona ya kwamba uongozi wake umejawa na dosari nyingi, pale ambapo amejawa na ufisadi na ubaguzi. Unapata kuwa anawapakua Waketwa kwa kuwanyima ajira ilhali anawaajiri watu wa kabila lake ambalo ni Wakule. Naam.
Kupitia kutokana na Mangwasha, tunapata kuwa ni mwongozi mwema pale ambapo anapigania watu wa Waketwa haki zao bila kujali hali yake ama kitakachomfanyikia.
Naam. Piga makofi, wamejaribu sana hawa. Haya, tuingie kwa Simba. Chui hawa, Simba mnasemaje? Siwezi kuvunja mila kwenda kutunzwa kama mtoto. Hamuoni sina kazi, sina chochote, nitawapa nini watoto wangu? Weka dondo hili katika muktadha wake.
Hayo ni maneno ya Mrima akimwambia Mangwasha na Lonare wakiwa hospitalini. Hii ni baada ya Lonare kumshawishi Mrima kurudi nyumbani
Baada ya kutibiwa kwa nani?
Kwa Mrima.
Mpiga makofi huyu. Ongezea bwana we. Taja sifa moja ya mnenaji inayojitokeza katika dondo hili.
Sifa moja ya mnenaji ni mtamaduni.
Mtamaduni, thibitisha.
Sifa moja ya mnenaji ni msaliti. Pale ambapo alipewa mlungula na Sagilu ili aisahau familia yake, akisahau kwamba Sagilu ndio adui wao mkubwa katika ndoa yake yeye na Mangwasha, Mrima na Mangwasha.
Ulipata swali, unatoa hilo jawabu katika dondoo. Sifa katika dondoo. Sikiliza, siwezi kuvunja mila kwenda kutunzwa kama mtoto. Hapo pekee pana jawabu. Hamuoni sina kazi, sina chochote, nitawapa nini wanangu?
Ni mtamaduni.
Mtamaduni, thibitisha.
Kwa sababu hapo penye alisema haezi vunja mila ili kwenda kulishwa na mwanamke. Katika jamii mwanaume anajulikana kama yule ambaye anafaa kujitahidi kufanya kazi ili kuilisha familia yake.
Asante sana hapo. Mpige makofi huyu. Fafanua falsafa ya mwandishi wa Nguu za Jadi. Fafanua falsafa ya mwandishi wa Nguu za Jadi. Mwami kucheza.
Naam. Maana ya falsafa Nafikiri ni msimamo wa mwandishi kuhusu maswali tofauti tofauti yanayojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Naam. Falsafa ya kwanza ya mwandishi ni kuwa anaonelea kuwa baadhi ya mila siweze kutupiliwa mbali. Pale ambapo tunaona kuna mila kama vile kuna mila ambazo zinawazuia wanawake katika kujieleza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Hizo mila zinaonekana ana msimamo kuwa ziweze kutupiliwa mbali kwani zinawanyima wanawake uhuru wa kujieleza. Na hivyo basi wanawake pia wana mambo muhimu ama wana mambo ambayo ni chanya ambayo wanaweza saidia jamii. Kwa hivyo mila kama hizo zikiweza kutupiliwa mbali, basi tunaweza kuwa na ushauri kutoka kwa wanawake na ambao utaweza kusaidia jamii. Naam, asante.
Piga makofi huyu bwana. Pa mikrofoni yule binti. Suala la ukabila limejitokeza wazi kama meno ya ngiri katika Nguu za Jadi. Naomba ubainishe, tumalizie hapo.
Swala la ukabila limejitokeza wazi katika tamthilia ya riwaya ya Nguu za Jadi, pale ambapo Chifu Mshabaha anampiga kalamu Mangwasha kazini.
Paza sauti. Ehe.
Hii ni kwa sababu Waketwa hawakupata fursa ya kupata nafasi katika serikalini, ila alimpiga kalamu Mangwasha na kumwajiri Mkule mwenzake.
Kutokana na majadi tunakuta kuwa Wakule ni watu ambao wako mbali kimaendeleo na ni watu ambao wamefanikiwa kimaendeleo, ilhali Waketwa ni wale watu ambao hawajiwezi, wametengwa. Na so tunapata hapo hivyo tunapata kuwa Wakule ndio ambao wanaandikwa kazi serikalini, ilhali Waketwa ingawa hata wamesoma na kuhitimu hawaandikwi kazi kwa sababu wanajulikana kama watu ambao hawajiwezi.
Asante sana, mpige makofi. Tuangalie namna Mtemi anavyokosa kuajiri wanajeshi kwa sababu si wa kabila lake. Alafu tuangalie namna Chifu Mshabaha anavyomtesa Mangwasha. Hayo yote tumwachie yeye mwanafunzi aweze kutalii kwa kina. Twende kwa majaji, tuanze naye mzee wa kazi.
Naam, shukran Lufufu kwa washirika wetu ambao wamejitolea. Nafikiri nitaanza kwa kuwapa kongole. Mmejizatiti na mkaweza kueleza hoja zenyu kwa kina. Kumekuwa na ushindani mkali, mmeweza kujieleza vizuri, ila ule upande wa Simba ndio kuna tashwishi kidogo kwamba mna uhaba wa hoja. Wakati ujao fanya utafiti, tuache kutumia njia mkato, tufanye utafiti wa kutosha ili tujapo hapa tujiamini. Kwa alama Chui 75, Simba wakifuatilia nyuma kwa 68.
Tusikilize jaji Bi Regina.
Kuongeza tu ni kwamba kitabu hiki ama riwaya hii ya Nguu za Jadi, wanafunzi wengi wanasoma nusu, hawasomi kikamilifu, na kwa hivyo ndipo tunapata kwamba hoja haziwezi kuthibitiwa. Tunajua kwamba maudhui ya lazima yaegemee na yabebwe na wahusika. Kwa hivyo tunapojibu maswali ya maudhui tuweze kuwataja wale wahusika, na wanafunzi niliona kwamba mlijitahidi vilivyo na mkafanya vile. Kwa hivyo kwa kiasi niliona mumesoma kitabu. Kwa kujadili maudhui ya uongozi, mliweza kuwataja wale wahusika kama Chifu Mshabaha na Sagilu na wengine. Vilevile katika kufafanua falsafa, ile falsafa inapojitokeza huwa pia inaegemea dhamira ya mwandishi. Kwa hivyo kutokana na ile falsafa unaweza kujua nia au lengo la mwandishi kuandika kile kitabu. Kwa hivyo ni vyema kujua ule msimamo wake ili ukajua lengo lake la kuandika kile kitabu. Kwa hivyo unapata ukiuliza swali hili kama falsafa ama kama vile dhamira. Kwa swala la ukabila, nimeona kwamba mmetaja hoja kadhaa, lakini pia ni vyema kuongeza kwamba pia katika ukabila umefanywa wenyeji wa Matango ambao ni Wakwetwa Kuchomewa nyumba zao na kufurushwa ili wakati wa uchaguzi wa kisiasa wasimpigie mmoja wao. Vilevile pia mmeongezea kwamba Mtemi Lesulia anaendeleza hisia za ukabila anapowaita Waketwa panya. Kwa hivyo hoja ni nyingi, na tukumbuke kwamba tunapojibu maswali haya ya karatasi ya tatu, tukumbuke kwamba idadi ya alama ni 20. Kwa hivyo tuweze kusoma vilivyo ili tukapata hoja tosha. Kwa alama 80, chui nimewapatia 65 na simba nimewapatia 60.
Kalabanda. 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 Signorita. Signorita. Baada ya kazi kuntu, baada ya juhudi za wazi, wamejituma sana majaji kutathmini, kuhakikisha kwamba wanakupa matokeo namna yalivyo. Kumbuka, umbwa wa msasi mkali ni wakali pia. Tukirudi tutasikiliza namna Rashid Mohamed Mwamkondo anakaa vizuri katika burudani. Itakuwa ni ya kupendeza, itakuwa ni ya kuingiza na kutoka. Kisha tujue siri ni gani. Sanaa ya Kiswahili, usiondoke.
Safi mtazamaji, baada ya kukamilisha sehemu yetu ya uchambuzi wa vitabu, ambapo ama kweli na vile vile pia sehemu ya bunge la mwanafunzi, kama ulivyoona watoto hawa ni kama watu wazima, lakini bado ni wanafunzi, walivyokuwa wanajadiliana vizuri sana katika sehemu mbalimbali, mada mbalimbali, na hoja zao ukiziangalia ni hoja za kiutu uzima. Lakini mtazamaji, baada ya kutoka darasani, sasa tuingie klabuni. Lakini klabu yetu mtazamaji, sio klabu ya River Road, hapana, ni klabu ya sanaa mtazamaji, ambapo nyuma yangu naona wanafunzi hawa wako tayari kutuonesha miondoko. Tunataka kujua kama bado wanafunzi hawa wako tisti ama vipi. Ukitaka kujua wanafunzi wako tisti, ashakumsi si matusi, angalia viuno vyao.
Me I choose. Other girls them no fit compare. Omo say my love pass overseas. Oh yeah, get the way that you come body oh. Baby girl, make you draw for me oh. Things you do, girl, I no fit surgery oh. Baby, make I spend money. Oh, the way that you come body oh. Baby girl, make you draw for me oh. Now go play you like Ronaldo. I wanna make you mine, 'cause you know say I can make you my wife. Make you smile, oh I can. I'm a sure, baby, I can. I can treat you right, girl, I can. Marry you, I can. On my trip to Paris, oh, I can. Make you smile, take you round the whole world, yeah. Bombolokolo, bomboloko, yeah. Bombolokolo, bomboloko, yeah. Bombolokolo, bombolo, mm-hmm. Baby, no, I can. Bombolokolo, bomboloko, yeah. Bombolokolo, bomboloko, yeah. Bombolokolo, bombolo, mm-hmm. Baby, no, I go carry you for head like a kata. Take you anywhere, I no go tire. Your wishes, girl, my desire. Fire, girl, you the final. Eh, eh. Jackpot, come for me, jackpot, oh. Baby, you give me rock oh. Sweetie, now only you where they make my medulla they bust with the way that you come body, oh. Baby girl, make you draw for me, oh. Things you do, girl, I know fi surgery, oh. Baby, make I spend.
Dance ya kudonjo ni dance ya ma dance ikishika unazungusha right to the left unazungushia ini dance ya ma Check. Ati dance ya kudonjo ni dance ya majuu, dance ikishika unazungusha mguu right to the left unazungushia juu, ini dance ya majuu, ini dance ya majuu. Ati dance ya kudonjo ni dance ya majuu, dance ikishika unazungusha mguu right to the left unazungushia juu, ini dance ya majuu, ini dance ya majuu. Nilimwita hey kuja straight Kilimani, msupa libambika nikisema yeni mali na hang na majika ni form tuna kill. Ini doba safi na nigenge imeti babingine real nikishika mic mimzi kolabo siyo free tukipopo na breeze wanakwanga wametii wakijita wasanii, wanakwanga wametii wakijita wasanii na manzi ako daily insta Snapchat ali kama kaitisha juu kuna time nilidate twin sisters wanafanana lakini mi sidai flow.
Swadakta kabisa, mtazamaji, kila kilicho na ugumu hakina budi kuwa na wepesi. Siku zote wanakwambia hakuna mwenye mamlaka ya kuweza kutoa hukumu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo binadamu, usimhukumu mwenzako kusema labda huyu kafanya hivi, madhambi yake ni haya. Hapana, jukumu hilo ni lake Maulana pekee. Kufikia hapa, mtazamaji, hatuna budi kulikunja jamvi la kipindi Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka shule ya Kutwa, na vile vile kama nilivyokuambia ni shule ya mchanganyiko baina ya wanafunzi wa kike na wale wa kiume ya Nairobi Kusini, papa hapa viungani mwa jiji la Nairobi. Bila shaka imekuwa safari ndefu, lakini niseme shukran sana kwa usimamizi wa shule hii, wanafunzi na wale wote ambao wameshirikiana kwenye kipindi hiki. Mtazamaji, nisingependa kumaliza kipindi hiki bila kuweza kutoa shukurani kwa mara nyingine tena kwa walimu ambao wameacha shughuli zao, ikiwa leo ni siku ya Jumapili, wengine sasa wangekuwa wanaangalia waume zao, wake zao, watoto zao, lakini wote wameacha hayo kwa ajili ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Shukran za dhati zimwendee mwalimu mkuu wa shule hii Bwana Bernard Kamendi. Asante sana mwalimu mkuu, bila kuwasahau walimu wengine kama vile Bi Judith Ayaga, Bi Helen Isaboke, Wedi Asiro, vile vile pia Hassan Osiri, Flavia Adhiambo, Maureen Mwende, Duncan Maina na bila kumsahau Brian Onyango aka Romelu Lukaku. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, kwa herini.
Asante sana mtazamaji, imekuwa ni furaha ya kukata na shuka, furaha isiyo kifani. Waga nao siku zote ndio wakutanao na waondokao ndio wapatanao. Hapa ndipo tumefika mwisho, lakini si mwisho, ni mwanzo na wanza mwisho. Chambilecho Profesa Said Ahmed Mohamed, kwamba katika shughuli ya leo imekuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Twasema shukran jazila kwa wote ambao wamefanikisha shughuli hii. Asante sana pia kwa wanafunzi kutokana na nidhamu yao. Matokeo ndiyo haya, talanta inalipa na wajizatiti zaidi kuboresha vipaji vyao. Tunawaombea heri, Mwenyezi Mungu awaondolee shari. Kutoka kwangu sina la ziada. Jina langu ni Mtukwao Mathias Momanyi, nasema bingo.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe.